Leo tumegawa mwezi wa tatu, namaanisha leo ni tarehe 15 ya mwezi wa tatu mwaka 2017. Hapa ni Clouds TV. Mimi ni Harris Kapiga na huu ni wakati wa habari. Sasa karibu sana.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Hizi hapa zinafahamika kama habari Tanzania. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli ametengua uteuzi na kumsimamisha kazi Katibu Mkuu Ofisi ya Waziri Mkuu Bunge Bwana Uledi Abasi Musa. Taarifa iliyotolewa na Katibu Mkuu Kiongozi Balozi John Kijazi imeeleza kuwa kutenguliwa kwa uteuzi na kusimamishwa kazi kwa Bwana Uledi Abasi Musa kunaanza leo tarehe 15 ya mwezi wa tatu mwaka 2017. Hatua hiyo imechukuliwa ili kupisha uchunguzi zaidi dhidi ya Bwana Uledi Abasi Musa kufuatia kutozingatiwa kwa taratibu zinazotakiwa katika kushughulikia masuala ya uwekezaji. Mwili wa Sir George Kahama aliyekuwa waziri wa kwanza wa mambo ya ndani katika serikali ya awamu ya kwanza iliyoongozwa na baba wa taifa hayati Julius Kambarage Nyerere unatarajiwa kuzikwa kesho katika makaburi ya viongozi ya Kinondoni jijini Dar es Salaam. Ni kuombe ungane na taarifa hii hapa ya Rachel Chizoza ambayo inasoma kwako na Asia Matona.
Kila mwanadamu ana siku yake ya kuondoka duniani. Kwa Sir George Kahama, safari yake ya mwisho imewadia na anatarajiwa kuzikwa kesho kwenye makaburi ya viongozi Kinondoni jijini Dar es Salaam. Clouds TV imefika nyumbani kwa marehemu Sir George na kuzungumza na ndugu pamoja na waombolezaji wakiwemo viongozi waliowahi kufanya naye kazi enzi za uhai wake.
Tutaanza ratiba saa 3 asubuhi. Tutautoa mwili hapa kuupeleka Mwalimu Nyerere Convention Center. Pale tutatoa nafasi kwa wananchi wote watakaopata nafasi ya kwenda kumwaga mpendwa wao Sir George Kahama.
Kwa kweli ni pengo kubwa, kwa sababu yeye ndiyo nadhani waziri wa mwisho katika wale waanzilishi wa kabineti ya kwanza ya Mwalimu Nyerere. Kwa hiyo hili ni pigo kubwa, tukimtegemea kwa hekima zake, ushauri wake.
Waziri Mkuu mstaafu Joseph Sinde Warioba akaeleza namna alivyomfahamu Sir George kwa mara ya kwanza, huku Jaji Mark Bomani akieleza mchango wake kwa taifa.
Mzee Kahama nilimuona mara ya kwanza mwaka 62 nikiwa shule Tabora, akapita akiwa waziri wa mambo ya ndani, na baadaye baada ya kumaliza masomo nimeingia serikalini. Sisi tulikuwa bado ni vijana, hatuna uzoefu nini, ndio tuliowakuta.
Alifanya kazi nzuri sana ya kuanzisha viwanda mbalimbali, na kama tutakavyokumbuka viwanda vingi sana vilianzishwa hapa nchini miaka ya 60, kama vile viwanda vya pamba.
Uongozi na wafanyakazi wa Clouds Media Group wanatoa pole kwa familia ya Sir George Kahama.
Katika kila jambo kuna kitu cha kujifunza. Sir George Kahama leo anazungumziwa, alianzisha viwanda, alifanya kazi hivi, alifanya vile, amemaliza kazi ya kwake. Wewe sasa rafiki yangu, siku ukilala tutazungumza nini kwa ajili ya wewe? Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda ametimiza mwaka mmoja wa utumishi wake katika nafasi hiyo kwa kuwaonya watendaji wazembe wanaoshindwa kutatua kero za wananchi. Rachel Chizoza ameandaa taarifa ambayo inasoma kwako na Jacqueline Kombe.
Hitimisho la mwaka mmoja wa Paul Makonda kama mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kwa kiasi kikubwa limegusa dawa za kulevya, vita ambayo imeungwa mkono na wadau mbalimbali.
Unaweza kuwa msela bila kutumia madawa, unaweza ukawa baharia bila kutumia madawa, kwani hakuna baharia mchanga hapa?
Tunaposema munkar, sasa hapa ndio vinaingia vitu vingi, mukhaddarat, drugs zinaingia hapo, madawa ya kulevya, alhashish, Bangi zinaingia hapo.
Ikiwa ni katika maadhimisho ya mwaka wake mmoja, mkuu wa mkoa Makonda amesema ataendelea na vita hiyo ili kuwanusuru Watanzania.
Matumaini ya wazazi wenu, matumaini ya walimu waliowafundisha yanaharibiwa na watu wachache. Serikali ya Magufuli haiwezi kuonea haya hao watu hata siku moja. Tunataka kukurejesha kwenye ndoto yako. Tunataka kukurejesha pahala ambapo wewe mwenyewe utasema naam, hapa ndipo nilipostahili kuwa.
Mkuu wa mkoa Makonda ambaye ameitumia siku hiyo kuzungumza na watu walioacha dawa za kulevya, akatuma salamu kwa watendaji wazembe.
Huu uzembe nitashughulika na wananchi. Sikilizeni, sina tatizo na idadi ya watu wanaonichukia, ila nina tatizo na ukamilishaji wa kazi niliopewa na rais wangu chini ya mapenzi ya Mungu katika mkoa huu. Tumeweka taratibu, lazima tuzifuate. Kwa hiyo mwaka wangu wa pili nitadili na mtendaji mmoja baada ya mwingine.
Mkuu wa mkoa Makonda ameyataja baadhi ya mambo aliyoyafanya ikiwemo kusikiliza kero za wananchi kupitia daa mpya na kutafuta wanasheria wa kusikiliza kesi za wananchi na kuwashukuru walioungana naye kuadhimisha siku hiyo.
Kumbe jamaa anajua na kuimba du mwaka mmoja, lakini vurugu na kazi nyingi utafikiri miaka 10. Haya bwana, tutajifunza mengi. Nitasoma maoni kupitia taarifa hii ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda kwa ajili ya kutimiza mwaka mmoja utumishi wake kupitia ukurasa wangu wa Facebook inafahamika kama Clouds News. Serikali imesema ipo kwenye mkakati wa kuboresha vyuo vikuu vyote nchini ili tu viendane na hadhi ya jina la chuo kikuu kwa kuanza na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam chenye zaidi ya miaka 50. Azizi Kindamba ameandaa taarifa ambayo inasoma kwako na Sofia Kesi.
Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ni moja kati ya vyuo vikubwa na vikongwe barani Afrika, kikiwa na uwezo wa kudahili wanafunzi wengi kwa wakati mmoja kutoka kila pembe ya dunia. Licha ya chuo hicho kutimiza zaidi ya miaka 50 tangu kuanzishwa kwake, bado changamoto kadhaa zimeendelea kukiandama, ikiwemo uchakavu wa miundombinu ya madarasa, mabweni na maktaba. Kwa kuona hali hiyo, kamati ya Bunge ya Huduma za Jamii imetembelea chuo hicho kujionea hali ya ujenzi wa miundombinu hiyo na kushtushwa na hali ya jengo la bwalo namba 2 ambalo kwa sasa limefungwa.
Kwa kweli hali ya hall ni mbaya sana. Ni matarajio yangu serikali walikuwepo wameona, lazima kwa vyovyote vile tutafute fedha ili tuweze kutengeneza yale, kufanya maintenance ya yale majengo. Na kwa kweli mimi ukiniuliza mimi ni hall zote, kwa sababu hata yale ambayo wanafunzi wanakaa sasa nayo yanaendelea kuharibika taratibu.
Kwa upande wake, mjumbe wa kamati hiyo Hussein Bashe anaelezea kile walichokishuhudia kwenye ziara hiyo.
Wale laborers wanafanya kazi masaa 11, wanalipwa shilingi 7,000. Nadhani ni kiwango kidogo sana. Tutawaambia management ya chuo kuongea na mkandarasi ili kuweza kulitazama upya hilo jambo.
Miongoni mwa shughuli zinazoendelea katika chuo hicho kwa sasa ni pamoja na ujenzi wa maktaba kubwa ya kisasa, na hapa makamu mkuu wa chuo hicho Profesa Rwekaza Mukandala anaelezea uwezo wa maktaba hiyo pindi itakapokamilika.
Itakuwa na uwezo wa kubeba vitabu, mmemsikia, karibu 100,000, yani 100,000. Alafu itakuwa na uwezo wa kukalisha wanafunzi kwa mara moja 2500 kwa wakati mmoja.
Tunasema kwa vyuo vyetu vyote lazima viendane na hadhi ya mwanafunzi anayesoma chuo kikuu. Na kwa misingi hiyo tunasema kwamba pamoja na fedha, maana fedha unaweza kupewa nyingi lakini isifanye kazi kubwa.
Hali ya uchafu katika masoko mbalimbali jijini Dar es Salaam imezidi kuwa mbaya, hususan msimu huu wa mvua, kutokana tu na miundombinu ya maji kuwa chakavu, hali ambayo inaleta hofu ya kuibuka kwa magonjwa ya mlipuko. James Latuya ameandaa taarifa ambayo anaisoma anaitwa Mahija Zayumba.
Soko ni moja kati ya maeneo muhimu katika maisha ya binadamu. Hili ndilo eneo ambalo binadamu hupata nafasi ya kuuza na kununua bidhaa mbalimbali ikiwemo vyakula. Licha ya umuhimu wa eneo hilo, uchunguzi wa Clouds TV umebaini kuwa masoko mengi ya jiji la Dar es Salaam yapo kwenye hali mbaya kutokana na ubovu wa miundombinu. Saidi Habibu ni mwenyekiti wa soko la Buguruni ambaye anabainisha hali ya soko hilo inavyohatarisha afya.
Walitupa mwezi mmoja kwamba ujenzi utakamilika, lakini mpaka leo tarehe leo naongea na nyinyi ujenzi huo haujakamilika.
Hivyo wafanyabiashara walio wengi hao unaowaona wanaathirika sana na mvua, wanaathirika sana na jua kwa upande ambao unaonekana matunda mpaka imefikia hatua hii. Kwa hiyo hali ya miundombinu sio mizuri kwa wastani.
Hali ya miundombinu kwenye soko hili la Magomeni si nzuri, kwa sababu kwanza soko lenyewe bado lina muundo ule wa kizamani. Halina mifereji, halina sehemu nzuri za kupitisha maji ili yaweze kwenda kwenye mifereji mikubwa kama hiyo ya barabarani, hakuna.
Mario Tuli ni katibu wa soko la Magomeni, anabainisha tahadhari walizochukua kuhakikisha hatua za haraka zinachukuliwa.
Msingi tu kuendelea kusisitiza kwamba halmashauri kama kweli imetenga bajeti ya fedha za kujenga soko hili, wazilete hizo fedha mapema ili ujenzi uanze.
Kila siku mvua ikinyesha tunakuwa tunapata shida, miguu inaharibika. Kwa hiyo tunaomba watuwekee hata kofia zile za gata zile.
Clouds TV imezungumza na afisa masoko manispaa ya Kinondoni, anabainisha mkakati wa manispaa hiyo.
Lakini pia tuna mpango wa haraka wa kwenda kuandalia vizimba vya taka vya kudumu ambavyo kwetu sisi tunaona itakuwa ni eneo salama zaidi ambalo litatusaidia kuweza kuzuia mlipuko wa magonjwa kama kipindupindu.
Kama ilivyo kawaida yake, rafiki yako Mwewe jicho lake huwa alifumbi kila inapokuwa inaitwa leo. Kadhalika na leo tarehe 15 ya mwezi wa 3 mwaka 2017, Mwewe ameona kitu. Ameona kitu gani? Nikukaribishe ungane na jicho la Mwewe.
Mnaoendesha vyombo vya moto kuweni makini tafadhali. Kuweni makini na vyombo vyenu mnapokutana na walemavu wa macho barabarani. Miongoni mwa tabu wanazopata ndugu zetu hawa ni mazingira ya kuvuka barabara. Hawavuki mpaka washikwe mkono. Sasa ipo haja gani ya kufanya hivyo? Tuwe waungwana basi, tuwalinde ndugu zetu hawa. Ukimwona mlemavu wa macho amenyoosha fimbo yake nyeupe wakati wa kuvuka barabara au wakati wowote ule, ina maana anahitaji umsaidie na sio kuchochea mwendo wa chombo kama umefurushwa. Hebu tazama hapa, wamenyoosha juu fimbo nyeupe, lakini ndugu zetu wenye vyombo vya moto hawana hata mpango, ndio kwanza wanalisongesha tu. Hili ni tatizo, tujisahihishe basi. Anawakumbusha tu, na kwa sababu ni waungwana, bila shaka mtawajibika. Anapaa zake mwewe huyo.
Asante sana jicho la Mwewe. Punde mimi na wewe tutakuwa sote katika habari kimataifa.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.